Leo ni siku ya Jumatano ya Majivu. Ni siku ambayo tunaanza safari yetu ya kiroho ya siku 40. Tangu Jumatano hii ya leo mpaka Jumatano siku moja kabla ya Alhamisi Kuu, ndipo tutamaliza safari hii ya siku 40, safari ya kiroho. Katika safari hii ya kiroho ya siku 40, wazo moja kubwa linalotawala ni toba. Toba ndio wazo kuu linalotawala katika kipindi hiki chote cha Kwaresma. Na tutaifanya toba hiyo kwa kutumia njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kusali zaidi. Njia ya pili ni kufunga, na njia ya tatu ni kufanya matendo ya huruma. Katika ibada ya misa takatifu hii sote leo tutapakwa majivu. Ndio maana leo inaitwa Jumatano ya Majivu. Sote tutapakwa majivu. Kuna sababu kubwa mbili za kupakwa majivu. Sababu ya kwanza ni kukumbuka kwamba sisi ni wanadamu na kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Maana yake tunakumbushwa kwamba ipo siku sisi tutamaliza maisha yetu hapa duniani, tutakufa, tutarudi mavumbini tulikotoka. Lakini sababu ya pili ya kupakwa majivu ni toba. Ni tendo la toba, na tunaifanya hiyo toba hadharani, na ndio maana unakubali kupakwa majivu, na ukiondoka hufuti hayo majivu hapo mlangoni, unakwenda nayo. Maana yake watu wote watakao kuona wewe umepakwa majivu, kwa wale ambao hawafahamu basi watatafakari wenyewe, watafikiri labda umechafuka tu. Lakini hata wakikuuliza, uwe na uwezo wa kuambia kwa nini umepakwa majivu leo. Majivu ni ishara ya toba, ni toba ya hadharani. Na kama ni ishara ya toba, ni lazima toka moyoni mwako unatakiwa kweli kufanya toba. Usipokee hiyo ishara kama ibaki kama ishara tu. Ni lazima ufanye toba ya kweli toka ndani. Tendo hilo tutalifanya katika misa hii kwa kubariki majivu na kupakwa utosini. Katika somo la kwanza, Mungu anaongea na Waisraeli kupitia nabii Yoeli akiwaasa watubu wamrudie yeye kwa kubadili mienendo yao, akiwaambia, rarueni mioyo yenu mkamrudie Bwana. Rarueni mioyo yenu mkamrudie Bwana Mungu wenu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Toba ni tendo la ndani ya moyo wa mtu, ni tendo la kiroho. Kupakwa kwetu majivu kuwe ni ishara ya kile tunachotamani kitokee ndani yetu, kugeuka kiroho.
Kumrudia Mungu. Hivyo basi, sauti hii ya nabii Yoeli itufikie sisi pia. Tunaalikwa si kurarua mavazi bali kurarua mioyo. Mioyo yetu imevaa mavazi mengi yasiyostahili na yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Wakati huu wa Kwaresma hatuna budi kuirarua mioyo yetu ili kujenga jamii yenye usawa na iliyojaa upendo, undugu na umoja. Ili kufikia toba ya kweli, Mama Kanisa anatupatia nyenzo tatu za kutusaidia: matendo ya sala, kufunga na kutenda matendo ya huruma. Haya tumeyasikia kutoka kwenye Injili ya leo, Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, mstari wa 16 hadi wa 18, ambayo tunaalikwa kuyatenda matendo hayo bila kujitangaza, bila kujionyesha. Madhumuni ya nyenzo hizo tatu ni toba ya kweli, ni kwamba kila mmoja apate nafasi ya kutafakari na kujiwekea mkakati mpya wa kuanza maisha mapya. Nyenzo hizo tatu nizitaje na kuzielezea kwa kifupi. Moja ni sala. Kwa njia ya sala tunajifunza kuvumilia mateso na misalaba yetu ya kila siku. Bila sala, kufunga na matendo mema kunakosa maana. Kwaresima inatualika tutafakari udhaifu wetu na kumwomba Mungu msamaha. Kwa njia ya sala mtu hutafuta upatanisho na Mungu, upatanisho ambao kadiri ya Biblia ni kuondolewa kwa dhambi ile ili kurejesha uhusiano kati ya watu na Mungu. Kwa njia ya kufunga, Kwaresima inatualika kujikatalia na kujinyima. Kufunga ni kuacha chakula au kitu kinachopendwa au kula kidogo. Kufunga pia ni kuacha vitu ambavyo tunafurahia, ni kuacha mambo ambayo yanapendeza hisia zetu. Kufunga kunatusaidia kushinda tamaa zetu, hasa tamaa za mwili, mali na madaraka. Kwa njia ya matendo ya huruma, Kwaresima inatualika kuwasaidia wahitaji kimwili na kiroho. Ni kujisadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tukumbuke kwa kifupi, tunajua kwamba sote tunasali, lakini wakati uliokubalika ndio sasa, kipindi hiki cha Kwaresima, kama somo la pili linavyotuambia, tusali zaidi. Kipindi kilichokubalika ndiyo sasa, tunatakiwa kusali zaidi maradufu. Na tunaposali tusijionyeshe kwa watu kwamba sisi ni watu wa sala. Mtu akikuona kweli atajua au kusema huyu fulani kweli ni mtu wa sala, si mtu wa kujionyesha tu. Na sala matunda yake ni matendo mema. Mtu unayesema kwamba unasali alafu matendo yako ni ya ovyo daima, Sijui kama utamwambia nani kwamba wewe ni mtu wa sala. Kwa hiyo tusali zaidi, lakini bila kujionyesha. Kuhusu kufunga, kama ni kuacha chakula au kinywaji au kitu unachokipenda ambacho pengine kingekugharimu fedha, fedha hizo sasa uzitumie kwa ajili ya wahitaji na maskini, ndipo sala yako itasikilizwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie katika changamoto zako wakati wewe unashindwa kuwasaidia jirani zako kwa changamoto zao ndogo ndogo walizo nazo. Utasema kwamba mimi sina uwezo wa kumsaidia maskini, lakini ukweli ni kwamba maskini wanaweza wakasaidia maskini wenzao. Na mara nyingi utaona si matajiri wanaowasaidia zaidi maskini, ni maskini wenyewe kwa wenyewe ndio wanasaidiana kwa njia ya matendo ya huruma. Kwanza unapofunga pia usijionyeshe mbele za watu kwamba wewe unafunga, lakini kwa njia ya matendo ya huruma tunapowasaidia wahitaji tusijionyeshe mbele za watu kwamba wewe sasa ndio unamsaidia huyo maskini. Hela yako haitoki mfukoni mpaka watu wakuone jinsi unapoitoa na kumpa maskini. Hiyo sadaka haitapokelewa na Mungu kwa sababu unafanya maonyesho tu. Unafanya maonyesho tu. Baba Mtakatifu Benedikto marehemu wa 16, Benedikto wa 16 Papa anatufundisha kwamba kuwasaidia wahitaji ni wajibu wa haki. Kuwasaidia maskini ni wajibu wa haki. Na tendo hilo la kuwasaidia maskini linatukumbusha wajibu wetu kwa wenzetu, hasa wenye shida, wahitaji na maskini. Baba Mtakatifu Francisco anatukumbusha kwamba kutenda mema hakuna muda fulani, yaani tutende mema bila kuchoka. Mara nyingi kama binadamu tunachoka haraka, tunachoka haraka. Maskini anakukimbilia leo umempa, amekukimbilia kesho, na leo nahitaji msaada, naomba unisaidie tena hiki, unampa. Mara ya tatu unampa tena kwa kunung'unika, bwana umezidi. Umezidi sasa, kila siku mimi nifanya kuwa ATM. Tunachoka haraka. Mara ya nne, mara ya tano wanakuja kuomba msaada. Nimeshakuchoka tena kabisa, uondoke kabisa, nimeshakuchoka kabisa kabisa. Baba Mtakatifu Benedikto, Baba Mtakatifu Francisco anatuambia kutenda mema hakuna kuchoka. Tusichoke katika kutenda mema. Usiharibu mazuri yale uliyoyatenda siku zote kwa tendo moja la siku moja la kumwambia maskini nimeshakuchoka, ondoka kabisa kabisa. Tena pengine siku hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anataka kukuchukua. Unatamka maneno hayo alafu Mungu amekuchukua. Wewe ulikuwa unasema nini kule? Ulikuwa unasema umemchoka yule maskini. Yaani unapomwambia maskini au mhitaji kwamba sina kitu, yaani kweli kabisa, yaani wewe mwenyewe hata dhamiri yako ikuume kwamba kweli huna. Lakini mara nyingi vitu tunavyo na tunamwambia maskini kwamba mimi sina, manake tunamdanganya Mungu. Mungu ndiye anayetoa vitu vyote na anajua kwamba tunavyo. Tunapomwambia maskini hatuna, tunamdanganya Mungu, tunamdanganya na maskini huyu. Hatutapata baraka.
Tuchukue basi ushauri wa Mtakatifu Leo Mkuu Papa anayesema kwamba kile ambacho Mkristo anapaswa kufanya wakati wote kinapaswa kufanywa zaidi sasa, yani wakati huu wa Kwaresma. Tunatakiwa kusali daima, tunatakiwa kufunga daima, tunatakiwa kutenda matendo ya huruma daima. Lakini wakati huu wa Kwaresma ndio tunatakiwa kufanya zaidi. Hayo yote tunayafanya wakati wote wa mwaka mzima na kila wakati, lakini wakati wa Kwaresma ndio tunatakiwa kufanya zaidi. Kuhusu maskini, nina ushauri: uweke bajeti kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Yaani ujipange. Kama huna hela, kama una hela yako iweke sehemu fulani, useme kabisa hii kwa ajili ya maskini. Kama una chakula uweke kabisa hii ni kwa ajili ya maskini. Kama una mavazi uweke kabisa na ujue kwamba haya mavazi ni kwa ajili ya maskini. Usipoweka bajeti kwa ajili ya maskini na wahitaji, kila maskini na mhitaji atakapokuja kukuomba utakasirika sana, na si ajabu mpaka unaweza ukathubutu hata kumtukana huyo maskini. Pumbavu wewe, kila siku wewe ufanye kazi. Yaani ukijiwekea akiba kwa ajili ya maskini, maskini anapokuja kukuomba wewe unafurahi, yaani unafurahia. Na Mungu ndivyo anavyofurahi zaidi anapoona wewe unatoa kwa furaha. Kama unatoa kitu huku unanungunika, una huzuni, afadhali usikitoe hicho kitu kwa sababu unakitupa bure. Kumbe ushauri wangu kwa matendo ya huruma, uweke bajeti kwa ajili ya maskini na wahitaji. Halafu utakapoona wamekuja, wewe mwenyewe utakuwa una furaha kabisa na unawapa kile ulichowaandalia. Na kama hakuna maskini aliyekuja kukuomba, maana yake wewe una wajibu wa kumtafuta muhitaji na umsaidie, utoe sadaka yako hiyo. Yaani tusifikiri kwamba maskini lazima awe amekuja kukuomba. Unajua maskini wengi wanaogopa na wanaaibu kuomba. Kwa hiyo tuwape nafasi hao ambao wana aibu kuomba au hao ambao wanaogopa kuomba, kwa wewe kujitoa kwenda kwake na kumwambia naona nina kidogo hiki, kama ukipenda kikusaidie. Hiyo sadaka ni nzuri na inampendeza Mwenyezi Mungu. Nimalizie kwa kuwakumbusha mambo ya muhimu ya kufanya katika safari hii yetu ya siku 40, yaani kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Mambo ya kufanya, la kwanza ni kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na jirani zetu kwa sakramenti ya kitubio. Tumesema kwamba tutafanya toba kwa kupakwa majivu, na hiyo ni ishara tu, lakini inabidi kuifanyia kazi ishara hiyo kwa kufanya toba wewe mwenyewe, kwa kuungama dhambi zako, kwa kupokea sakramenti ya kitubio. Namba 2 ni kusoma maandiko matakatifu au Biblia na kutafakari. La tatu ni kusali njia ya msalaba. Kila Ijumaa kutakuwa na ibada ya njia ya msalaba, inatusaidia kutafakari na kufanya toba. Jambo la nne ni kuwatembelea wagonjwa na wazee wasiojiweza. Kuwatembelea wagonjwa na wazee wasiojiweza. La tano ni kutimiza wajibu zetu kiaminifu popote pale ulipo, nyumbani kwako, kazini kwako, popote ulipo, Utimize wajibu wako vizuri zaidi na kwa upendo. Na la sita ni hilo ambalo tumeshalisema, kuwasaidia maskini na wahitaji. Haya ndiyo mambo ya kuyafanya katika safari yetu hii ya siku 40 ya kiroho. Tumuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kuweza kweli kuyatekeleza haya, kuweza kufanya kweli toba kwa kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo.